Uhali gani mtazamaji wa Epic TV, na kusalimu kwa jina la Epic TV si kikawaida, na leo na kusogezea majambo na mavitu ya kutisha kabisa kutoka kwenye kurasa za maajabu ya dunia. Ukiwa tayari umekwisha sikia sio ya kikawaida kule kijijini kwenu, leo karibu ni kukutanishe na kisiwa cha mashetani, pengine utaona maajabu ya jinsi dunia isivyochoka kutushangaza. Kisiwa cha Midori. Kisiwa cha Midori kinachopatikana nchini Mexico, jiji la Xochimilco, Island of Dolls, ni mojawapo ya sehemu maarufu na panapotisha juu ya uso wa dunia. Ni mahala ambapo raia yoyote wa Mexico hujiuliza mara mbili mbili kabla ya kwenda huko, na si tu wao, bali mtu yoyote mwenye taarifa na eneo hilo hujiuliza niende au nisiende. Na hili ni kutokana na simulizi zake ambazo si za kikawaida na husisimua sana ukisikiliza. Kipo kisiwa chenye matawi na miti inayoning'iniza mamia ya midori, na kisiwa hicho kimekuwa kivutio kikubwa sana cha utalii na kuogofya nchini Mexico. Naam, huenda unajiuliza, je, midori hii ilifika vipi hapa? Subscribe channel hii kisha wacha nikujuze. Simulizi hii inaanza nusu karne iliyopita. Kipindi hicho msichana mdogo alizama majini na inasemekana alikwama kwenye mifereji inayopatikana katika eneo hilo la Xochimilco. Baadaye kisiwa hicho kilikuja kukaliwa na mwanaume mvuvi aitwaye Don Julian Santana Barrera, ambaye aliamua kwenda kuishi kwenye kisiwa hicho peke yake. Muda fulani wakati Barrera akiwa anavua baharini, inasemekana eneo lile lile ambapo mwili wa yule binti ulikwama, akajikuta akimvua mdori ama mwanasesere mmoja. Kitendo hiki hakikukoma, mwanaume huyo akawa anavua mdoli mmoja baada ya mwingine. Jambo hili lilimshtusha sana na kumfanya akaamini ilikuwa ni ishara ya roho ya kishetani. Hivyo basi, kwa kuiridhisha na kuituliza roho yake ili midori hiyo isimdhuru, akawa anaitundika katika miti ya kisiwa hicho, na mwishowe alijikuta amejaza midori mingi mno inayotisha katika kisiwa hiki. Midori hiyo ilikuwa na kasoro kadha wa kadha kwenye maungo, kama vile macho mabovu yanayotisha, miguu na mikono iliyonyofolewa. Bwana Santana Barrera hakufanya juhudi yoyote kuitengeneza midoli hiyo. Kwa namna alivyokuwa anaiokota ndivyo alivyokuwa akiitundika katika miti ya kisiwa hichi. Watu wengi waliokuja kisiwani hapo walitishwa sana na midoli hiyo, lakini yeye mwenyeji alionekana akiwa huru pasipo kuogopa kitu chochote. Aliishi kisiwani hapo kwa miaka 50 kabla ya kifo kumtwaa mwaka 2001. Ajabu ni kwamba mwili wake ulipatikana katika eneo lile lile ambapo binti yule wa kwanza mdogo alipofia. Inaaminika mpaka sasa roho ya Barrera imeungana na yule binti mdogo na ni wao sasa ndio wanaosumbua ndani ya kisiwa hicho. Wageni na watalii kadhaa husema wanasikia sauti ya kunong'ona toka kwenye midoli hiyo wakati wa usiku, na hata kuona macho ya sesere hao yakisogea mbele na nyuma kipindi cha usiku. Barrera kipindi yupo hai katika kisiwa hicho alikuwa akisikia minong'ono pamoja na vishindo vya sauti, hali ya kuwa alikuwa mbali na watu wa Mexico City. Kutokana na hivyo basi, Barrera akawa ametia juhudi zake kwenye kuanika midoli ili basi apoteze roho hiyo iliyokuwa inamsumbua ya kishetani. Ni miaka 17 sasa tangu Barrera afariki dunia. Midoli yake aliyoipachika haijaguswa kabisa mpaka leo, na hata baadhi ya wageni wengine wanaokuja hapo huongezea midoli mipya zaidi. Wengine huamini binti yule mdogo hakuwahi kutokea, bali tu ni taswira za Barrera baada ya kukaa huko msituni mwenyewe kwa muda wa miaka mingi. Maswali yanayobaki ni kwamba midori ile Barrera aliyokuwa anaivua sehemu moja ilikuwa inatokea wapi? Na je, kwa nini Barrera Alikuja kufia hapo hapo ambapo mtoto wa kwanza alifia. Hayo ni moja tu ya maajabu ya dunia ambayo tunaendelea kukuletea hapa Epic TV. Subscribe na tufollow sasa ili kupata mengi zaidi kila tunapokuwekea katika chaneli hii. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Mohammed bin Yusuf. Asante kwa sasa na uwe na wakati mwema.